Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa saba saa 2 asubuhi ilianza zoezi ya kutoa fomu kwa wagombea wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Dodoma mjini. Mpaka jana saa 10 waliojitokeza kuchukua fomu walikuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi 24. Katika hao wanawake walikuwa ni wawili. Na leo tarehe 15 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka hivi sasa tunavyozungumza wameongezeka na kufika watu 33. Katika hao wanaume ni 6 na mwanamke ni mmoja. Asanteni sana.
Katibu, majina yako unaweza kuyapata?
Naitwa Elirehema Festo Nassari, ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini.
Majina ya hao waliochukua fomu,
Majina ya awali
hao waliochukua fomu mpaka sasa,
mpaka sasa haya naomba tuyaweke kwanza, tujue na vikao vya uchujaji vifike, tuwape idadi tu.
Okay.
Ndio.
Na waliorudisha fomu mpaka sasa ni wangapi?
Mpaka sasa tunapozungumza wamerudisha fomu watu 4.
Katibu, uchukuaji wa fomu huu tunapata picha gani kwenye hii hali? Ni siku ya pili tu leo.
Asante sana. Kimsingi Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina demokrasia pana sana, na hili limedhihirishwa na mwitikio wa wana CCM waliojitokeza kwa wingi kuja kuchukua fomu. Mpaka sasa tumeona tuna zaidi ya watu 32. Leo ni siku ya pili, bado tuna siku nyingine takribani 2 huko mbele. Maana yake ni kwamba wana CCM walio wengi kwanza wana imani na chama chao, lakini pili wana imani na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kwa sababu mara zote amekuwa akijipambanua kwamba yeye sio mtu anayependa rushwa. Kwa hiyo maana yake kutopenda kwake rushwa kunatoa fursa kwa wanachama mbalimbali kuweza kushinda nafasi mbalimbali bila kutumia rushwa.
Nini neno lako kwa wana CCM wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi?
Pardon?
Wito gani ambao unatoa kwa wana CCM?
Asante sana. Nitoe wito kwa wana CCM wenzangu ndani ya jiji la Dodoma, tujitokeze kwa wingi kuchukua fomu katika ngazi za ubunge, udiwani, ubunge wa viti maalum, udiwani wa viti maalum. Gharama ya fomu ni shilingi 100,000 kwa nafasi ya ubunge kwa jimbo na viti maalum, lakini vile vile kwa nafasi ya udiwani gharama ya fomu ni shilingi 10,000. Ni wasihi ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wakazi wa Dodoma wajitokeze kwa wingi. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye demokrasia pana, sio kama kule upande wa pili. Ukisikia upande wa pili kule mnasikia wenyewe mambo yanayofanyika kule. Waliojitokeza ni wachache, maana yake kuna ufinyu wa demokrasia. Asante ndugu mwandishi.
Labda unazungumzaje mwitikio wa wanawake kujitokeza kuchukua fomu za uongozi?
Asante sana. Kipekee kwa nafasi ya udiwani wa viti maalum tunao watu wengi wamejitokeza, lakini katika nafasi za ubunge wa jimbo mpaka sasa tunaona tuna wanawake na mama watatu. Maana yake kuna nafasi za ubunge mwitikio sio mzuri sana. Niendelee kuwasihi wakina mama, tunapotafuta ile 50 kwa 50 inaanzia kwenye ubunge wa viti maalum, lakini vile vile tunakwenda na kwenye ubunge wa majimbo. Kwa hiyo niwasihi wa mama zangu wajitokeze kwa wingi kuwania nafasi za udiwani wa kata na nafasi za ubunge kwa jimbo. Asante.
Kwa jina naitwa Samuel Kwabe, ni mtiania ya ugombania ubunge katika jimbo la Dodoma mjini, ambapo juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutokana na uchapakazi wake nimeshawishika kuja kuchukua fomu ili na mimi niweze kuungana na yeye kupitia jimbo la Dodoma mjini kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Lengo la Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja ni kwamba tunapaswa kuchapa kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu. Sasa nimejipima na kujiona kwamba mimi ni kijana mchapakazi mwadilifu ambaye naweza kuleta maendeleo katika jiji la Dodoma, hasa katika jimbo la Dodoma mjini. Kwa hiyo baada ya kutafakari, nimekuja kuchukua fomu, naenda kuijaza na then nitairejesha ili kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Kwa majina naitwa wakili na mchungaji Gabriel Masinga, na leo nimefika ofisi zetu za wilaya za chama kwa lengo la kurudisha fomu ya Kuwania uteuzi wa kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Chilonwa. Nimekwisha kukamilisha haki yangu ya msingi ya kuomba, taratibu zingine na kiachia chama changu cha Mapinduzi.